Je, unajua mbinu gani ambazo watu wanatumia ili uweze kupata kuku wengi hasa wa kienyeji kwa muda mfupi sana? Naomba uwe nami katika somo la leo. Nitaenda kuonesha mbinu au njia kuu mbili ambazo zinaweza kukusaidia mojawapo kati ya hizo ili kupata kuku wengi ndani ya muda mfupi hasa kuku wa kienyeji. Karibu sana. Mimi naitwa Amandus Luambano, naomba uwe nami mwanzo hadi mwisho wa somo hili la leo. Na kwa kuanza somo letu, hebu twende tukaanzie hapa. Lazima uwe na kuku wa kienyeji ambao wanalalia kama hao unawaona hapo. Hawa ni kuku wetu ambao ni wa kienyeji kabisa, wanalalia mayai yao. Na hapo kila mmoja ana mayai kuanzia 8 hadi 12. Naam, ndani ya siku 21 hawa kuku wataanza kutotoa. Ni muda wa kawaida kabisa ambao ni kwa kuku kutotoa mayai. Sasa mara baada ya kutotoa hapo unatakiwa uwe makini sana, kwani ndo njia hizi mbili nitakwenda kukuambia hapa, unaweza ukatumia mojawapo ili kuhakikisha unapata vifaranga au kuku wengi ndani ya muda mfupi. Hatua ya kwanza au njia ya kwanza, lazima uwe na mayai ya kienyeji ambayo katika hii njia unahitajika kukusanya mayai kutoka kwa kuku wengine, lakini hakikisha haya mayai yanakuwa na sifa kwa ajili ya kutotolesha au kwa ajili ya kuweza kuatamiwa na kuweza kutotolesha. Sasa baada ya kuwa na hayo mayai katika hii njia ya kwanza utaweza kufanya baada ya kutotoa hivyo vifaranga unavyoona hapo, utamnyang'anya hapo hapo kwenye kiota chake kama hivi unavyoona hapo, sawa? Ehe. Na baada ya kumnyang'anya hivyo vifaranga, huyu kuku hataweza kutoka hapo kwenye hiko kiota. Na baada ya kumnyang'anya hivyo vifaranga huyu kuku, hivi vifaranga tutaenda kuvihudumia sisi wenyewe mpaka vitakuwa vikubwa pembeni kabisa kwenye bluda na au kwa njia nyingine yote ambayo wewe unaifahamu. Sasa jinsi gani ya kulea vifaranga nalo ni somo lingine. Baada ya hapo sasa, huyu kuku hataweza kutoka kwenye hiko kiota chake. Utaenda utachukua mayai mengine ambayo uliandaa kutoka kwa kuku wengine. Haya mayai hakikisha yanakuwa na sifa kwa ajili ya kuatamiwa na ili aweze kutotoleshwa au kutotoa vifaranga. Utamwekea huyu kuku hayo mayai na hataweza kuondoka hayo mayai kwa idadi ambayo wewe utaweza kumkadiria kulingana na umbo la kuku wako. Basi huyo kuku ataendelea kuatamia tena hapo hapo, na ndani ya siku 21 tena atakuja kutotoa. Sasa huyu kuku unamtumia kama vile mashine ya kuweza au incubator kwa ajili ya kutotolesha vifaranga vyako. Lakini kumbuka hii njia unaruhusiwa kuifanya kwa kuku mmoja mara baada ya kutotolesha unatakiwa uifanye mara mbili. Usizidishe zaidi ya mara tatu. Yaani akishatotoa mara ya kwanza utamwekea mayai tena, atalalia, atatotoa. Basi baada ya hapo uruhusiwi tena kuendelea naye au kumwekea tena mayai mengine kwa ajili ya awamu ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu kuku anakuwa anachoka sana, na akiwa anachoka kuku ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa. Kwani unakumbuka mtazamaji, kuku akiwa analalia anapungua uzito kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata uwezo wake wa kula unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa anapozidi kuchoka, basi kama magonjwa yakija, ni rahisi sana kumshambulia huyu kuku. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi kwa angalizo tu la mwisho mara mbili. Hiyo ni njia ya kwanza. Sasa wale kuku wataendelea au vifaranga vile vitaendelea kukua, na kila baada ya kutotoa tena utamenda tena. Sasa huyu ni kwa kuku mmoja. Niambie hapo una kuku, ukiwa na kuku zaidi ya watano ukawafanyia hilo zoezi, ukawekea mayai, wewe kusanya tu mayai unawekea, kila kuku mmoja akatotoa mara mbili. Kwa hiyo ukiwa na kuku wako watano, kila kuku mmoja akatotoa vifaranga 10 10, ukimwekea mara mbili, basi kwa muda mfupi utakuwa au utaweza kuwa na vifaranga si chini ya 100. Hiyo ni njia ya kwanza. Twende tukaone njia ya pili. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hiyo Hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya AGALUS TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo. Na mtazamaji, kabla ya njia ya pili nikupe tahadhari moja. Baada ya kumnyang'anya vile vifaranga yule kuku, basi hakikisha vile vifaranga vinakaa mbali, yani unaenda kuvilelea mbali kabisa na kile chumba, yani kiasi cha kwamba sauti asiweze kuisikia yule mama mtu.
Ndio hivyo vilikuwa leo walidondoka wawili.
Hii ni njia tu mojawapo kusoma saikolojia ya kuku, kwani sauti au mlio wa vifaranga, basi huyu kuku atakuwa anavitafuta sana na hawezi kutulia hapo kwenye iko kiota, atakuwa anatafuta mara kwa mara.
Nimalize ana hivyo wanavyokuja.
Kwa hiyo hakikisha lile eneo la kulelea vile vifaranga vinakuwa mbali kidogo na eneo la banda lako, hapo utaweza kumudu hili zoezi. Na baada ya kuku huyu kutotoa hivi vifaranga kama hivi tunavyomuona, njia hii ya pili ni njia ya kumchukua huyu kuku na kunyang'anya vifaranga vyake vyote. Sasa tunafanyaje? Tunachukua huyu kuku hivi vifaranga baada ya siku ya kwanza, ya pili hivi, au hata ya tatu unaweza kumwachia hapo hapo, lakini baadaye unachukua vifaranga kama vilivyo, unaenda kuvilea wewe mwenyewe.
Ndio hivyo vilikuwa leo walidondoka wawili.
Alafu kama hauna mayai ya kumwekea kuku, kama ile njia ya kwanza tuliyosema pale, unamchukua huyo kuku unaenda kumfunga au kumfungia kwenye chumba ambacho kitakuwa na giza.
Nimalize ana hivyo wanavyokuja.
Hapa tunataka tufanye au ujifunze saikolojia ya kuku. Saikolojia ya kuku, mtazamaji, kuku ni ndege ambaye anapoteza kumbukumbu kwa muda mfupi sana. Ukimpeleka kwenye chumba ambacho kina giza kubwa sana, na unaweza ukawa na tenga au unaweza ukamfunika, unaweza ukamfunika na tenga au unaweza ukachukua hata kamba, unaweza ukamfunga kwenye kile chumba au ukamweka ndani ya kile chumba chenye giza. Alafu kile chumba sasa, kama unakuwa na tenga ndio vizuri sana, kama hivi hapo, unatakiwa umfunike huyo kuku, usimpe chakula wala maji kwa muda wa siku 3 hadi 4. Mtazamaji, usije ukaogopa, huyu kuku hawezi kufa. Yaani atakaa hizo siku zote bila kula wala bila kunywa ndani ya iko chumba au kwenye hilo tenga humo ndani. Sasa vile vifaranga kule tumevichukua, kama unakumbuka, tutaenda kuvilea sisi wenyewe kwa njia hizo hizo za uleaji wa vifaranga. Sasa huyu kuku baada ya siku 3 au 4 utakuja utamwachia au utamfungulia hapo kwenye iko chumba, utamtoa. Mtazamaji, baada ya kumtoa huyo kuku, kumbuka alikuwa hali wala hanywi ndani ya huo muda wote. Sasa ukishamfungulia huyo kuku, kitu cha kwanza kabisa ataenda kutafuta chakula naenda au kutafuta maji. Yaani hapo kwa ufupi ni kwamba huyu kuku atakuwa anawaza kula tu na atakimbilia na hakikisha kwamba basi iko chakula kinakuwa karibu sana na maji, kwani ataenda kutafuta iko chakula na kuanza kula tu, atasahau kabisa kama alikuwa na vifaranga. Na baada ya hapo sasa maisha yake yote yatabadilika. Huyu kuku atakachokiwaza yeye hawezi tena kuwaza wala kukumbuka kama alikuwa na vifaranga tena. Basi maisha ya nje yataanza ndani ya wiki 1 hadi wiki 2, na huyu kuku ataanza kutaga tena. Sasa hapa kuku kama ataweza kupumzika ndani ya wiki 1, wiki 2, wiki ya pili ataanza kutaga tena, basi utahakika utaweza kuwa na kuku wengi zaidi kwa muda mfupi. Hii ni njia ya pili ya kuweza kupata kuku wengi kwa muda mfupi.
Naam, katika njia zote mbili tulizoziona hapo, kila njia inahitaji uwe na ujuzi wa kutosha kuhusiana na jinsi ya kuhudumia au ya kulea vifaranga vya kuku endapo kama utanyang'anya kutoka kwa mama yao. Sasa hili ni somo lingine kabisa, jinsi ya kulea au kuhudumia vifaranga vya kuku, na nakuahidi kwamba tutatengeneza hilo somo na wewe utaweza kuelewa vya kutosha sana kuhusiana na uleaji hivyo vifaranga.
Ndio hivyo vilikuwa leo walidondoka wawili.
Ni kuombe kitu kimoja, naomba kama una swali lolote kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia katika chaneli hii, naomba tu usisite kutuandikia hapo. We andika swali lako au maoni yako yoyote yale, nasi tutakujibu hapo hapo, au tunaweza tukayafanyia kazi hayo maoni yako au swali lako na kuweza kulijibu na kulitolea video katika somo linalofuata.
Naam, lakini pia kwenye maelezo ya video hii kuna masomo yaliyotangulia kuhusiana na ufugaji wa kuku kama vile jinsi gani ya kuweza kuchoma chanjo ya ugonjwa wa ndui, lakini ugonjwa wa ndui ni ugonjwa wa aina gani, dalili zake zipoje. Kwa undani zaidi unaweza kupata video hiyo au somo hilo. Lakini vile vile unaweza ukajifunza ni ya kuweza kutibia kuku wako au kukinga kuku wako kwa kutumia tiba za asili. Kwa hiyo kuna mimea zaidi ya 10 nimekuwekea hapo jinsi gani ya kuweza kuitumia hiyo mimea. Naamini hilo somo litaweza kusaidia vile vile katika shughuli zako za ufugaji.